Haleluya. Basi twende kwa pamoja tukapate kushiriki maombi ya jioni, ama tuseme maombi ya usiku kwa pamoja. Tuanze kwa kumwabudu Bwana. Tupo mbele zako, tupo mbele zako, tuki nyenyekea, tuki nyenyekea, tupo, tupo mbele zako, tupo mbele zako, tuki nyenyekea, tuki nyenyekea, tupo, tupo mbele zako, tupo, tupo mbele zako, tuki nyenyekea, tuki nyenyekea. Mungu Baba, sema na mioyo yetu, twaja tena tukileta toba zetu. Tusamee Baba makosa yetu, tusafishe kwa damu yako. Tusamee Baba makosa yetu, tusafishe kwa damu yako. Tupo mbele zako, tupo mbele zako, tuki nyenyekea, tuki nyenyekea, tupo, tupo mbele zako Yesu Kristo, tupo mbele zako, tuki nyenyekea, tuki nyenyekea. Tusamee Baba, tusamee Baba, safisha Bwana, safisha Bwana kwa damu yako. Tupo mbele zako, tupo, tupo mbele zako, tupo mbele zako, tuki nyenyekea, tuki nyenyekea. Na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu, He Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, na kuabudu, na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu, He Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu.
E Mungu wangu, nakuabudu. E Yesu, nakuabudu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu. Nakuabudu, uliniumba nikuabudu. Nakuabudu. E Mungu wangu, nakuabudu. E Yesu. Haleluya! Mwenye utukufu na mwenye nguvu na mwenye uweza na mamlaka ni wewe peke yako Bwana wetu mtakatifu wa Israeli. Tunakurudishia wewe mtakatifu sifa kwa vinywa vyetu mtakatifu, kwa maana umetukirimia tukapate kuweza kutoa sauti kupitia midomo yetu Mfalme. Nasi katika uelewa na ufahamu tuliokuwa nao Bwana, pokea sifa zinazotoka ndani ya mioyo yetu, pokea sifa zinazotoka ndani ya akili zetu, ndani ya miili yetu Bwana. Tunalitukuza na kuliinua jina lako pekee, Mfalme wa wafalme. Hakuna aliye mwingine kama wewe Yehova, hakuna mwingine aliye kama wewe Yehova Nisi, hakuna mwingine aliye kama wewe Yehova Shalom oripa saikale, hakuna mwingine kama wewe mfalme wa utukufu. Kwa jina unajiita niko ambaye niko. Haleluya, aliyekuwepo na atakaye kuweko. Pokea sifa mtakatifu. Na kwa jina unajiita Alfa na Omega. Kwa lugha nyingine, Alfa na Omega ni mwanzo na mwisho. Ulikuwako kabla hata sisi hatujakuwako. Oh Bwana wetu mtakatifu, ni nani mwingine aliye kama wewe mwenye uwezo hata kupasua bahari? Ni nani mwingine mwenye uwezo wa kuumba upepo, kitu tunachokisikia lakini hatukioni kwa macho? Haleluya, sifa na utukufu ni za kwako Bwana. Ni nani anayewalisha ndege wa angani kama si wewe, mtakatifu wa Israeli? Oh Bwana wetu, hata wanyama waliokuwepo nyikani, mtakatifu watakatifu, unawapatia chakula cha kila siku, mfalme wa utukufu. Ni wewe ndio unayetenda hayo maajabu, mfalme wa amani. Baba, tunalinua jina lako juu, kwa maana hakika unastahili, unastahili kupewa sifa na kuabudiwa na kutukuzwa katika utukufu wa uwezo uliokuwa nao. Ni nani mwenye matendo makubwa kama wewe? Ni nani mwenye kutamka na vitu vikawa? Hakuna mwingine bali ni wewe Yehova. Ni nani mwingine aliyesema na iwe miti na iwe wanyama na iwe bahari na iwe jua na liwepo mwezi? Oh, ripo kaya sindebo ya Bwana, ni wewe mtakatifu peke yako, mtakatifu Yesu Kristo, mwenye kutamka na mwenye kusema na mwenye kutimiza katika ahadi zake. Mungu ambaye unasimama na yule ambaye anashikamana na wewe, humwacha dondoke akaanguka chini. Tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe Mungu si kama binadamu. Endapo Mungu ungekuwa kama binadamu, ungewafisha na kuwaulia mbali wote waliokuwepo wanatawala katika ardhi hii. Lakini Bwana, oh riselina maliata kasije, Bwana wewe ni tofauti. Wewe Bwana uko tofauti na vile tunavyokudhania na vile tunavyokuelewa na kukujua. Upendo uliobeba ni upendo uliopitiliza, hata mwanadamu hakuna hata nusu wala chembe tunayofikia. Ewe Mfalme, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema ni wewe Kristo Yesu. Bwana, tunalitukuza jina lako, ni wewe tu Mfalme. Kasema nasi katika Danieli 9:9 sura 9 mstari wa 9, rehema na msamaha zina Bwana Mungu wetu, ijapokuwa tumemwasi. Mtakatifu, oh Bwana wetu, sema maneno gani mbele zako kulitukuza na kulinua zaidi jina lako, maana Mfalme umezidi na umepitiliza. Ni mangapi tunayokutenda kwa maasi, ni mangapi tunayotenda kinyume na mapenzi yako, lakini Mfalme wa utukufu, tazama, kila siku tunaamka e Bwana, kila siku unatubariki ewe Mfalme, kila siku unatuvisha, unatulisha, unatutembeza, unatupatia afya, unatupatia amani, unatupatia marafiki, unatupatia jamaa, unatupatia fedha, unatupatia hiki na kile. Ni nani ambaye anafanya hayo Bwana? Wewe peke yako, wewe peke yako, mwenye kujua kila mmoja siku kwa siku anapata riski ya namna gani, mwenye kumpangia kila mmoja akapate kutimiza fedha ya kiasi gani. Oh Mtakatifu wa Israeli, hayupo mwingine mwenye nguvu na uweza kama wewe.
Mtakatifu, na vizuizi vinavyowekwa kwa watoto wako wote ambao Bwana anashikamana nawe Baba, vizuizi vinaondolewa, namna ulivyoweza kutenda hata kupasua ile bahari ya Shamu. Osi lelimo liaka sidreshe ivosa. Baba, tazama kwa namna ulivyopasua ile bahari, ewe mfalme, na kutengeneza njia kwa watoto wako mahali pale walipokuwa wanashindwa kuvuka, Bwana ukawavusha na kuwapeleka upande wa pili. Maadui zao walionyanyuka juu yao, Mwenyezi Mungu ukamwelekeza mtumishi wako, nyosha mkono wako juu, na Bwana bahari ikawalamba wale wote waliokuwa maadui za watoto wako, ewe mfalme. Na hata sisi ewe mfalme tuseme nini zaidi ya kusema asante mtakatifu, maana Bwana wa mabwana mtakatifu mwenye uweza, si kana kwamba kwa nguvu zetu, si kana kwamba kwa upendo wetu kukupenda wewe ndio maana Bwana ukatubadilisha tumekuwa hivi leo. Hapana mtakatifu, bali ni wewe ndio uliyetupenda kabla hata sisi hatujakupenda wewe. Ulituchagua kabla hata sisi wenyewe hatujakuchagua wewe, mfalme wa falme. Ukasema na mtumishi wako Yeremia ukamwambia, nalikujua toka ukiwa katika tumbo la mama yako. O mfalme wa utukufu, Mungu mwenye uweza, na ukasema ya kwamba Bwana unatufahamu, unatujua, Alfa na Omega. Ukamwonyesha Yohana wenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, ukamwonyesha mpaka siku ile tutakapokusanyika katika utukufu wako, tutaketi kwa pamoja katika ufalme wako, tutakaa kwa pamoja katika meza yako, tukila na kunywa na kucheza na kufurahi pamoja nawe, e Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu mwenye kuandaa mahali kwa ajili ya watoto wako wote wakupendao, nasi tunalitukuza na kuliinua jina lako juu. Ukasema hautoweza kutuacha yatima. Kwa nini tuwe na hofu ndani yetu, ewe mfalme? Kwa nini tuwe na mashaka wakati umesema ya kwamba wawili ama watatu watakapokusanyika juu ya jina langu litakuwa katikati yao? Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, unatuunganisha na ndugu jamaa na marafiki waliokupo mbali sehemu kadha wa kadha, nasi tunaunganika na kuwa kitu kimoja. Bwana wetu, tunakutukuza mfalme wa utukufu, maana ni wewe mfalme ndio unayetenda katika hayo yote. O sali ele moriota sikiepo sandresh eyemoniata rekalipo si ishakia ele maniaso dipo sethile moliari kandresh eyekama. Baba, unastahili mfalme wa utukufu, ninalitukuza jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu mwenye kuchukua dhambi za ulimwengu, mwenye kuja na kuiacha utukufu na kuja katika wanadamu. Unakasikia njaa kama vile tunavyosikia njaa Baba, ukasikia kiu kama vile tulivyosikia kiu. O mfalme wa utukufu, nawe ukatuambia msijali, nimeashinda hayo yote. O saa ine malit alimoriosha kathene monon. Tunakutukuza, tunakuinua juu, Yehova Yawe, Yehova Shalom. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye enzi, hatuwezi tukasema ya kwamba Bwana sote tumeenda katika ukamilifu wa mioyo yetu, kwa maana hata kupitia mawazo yetu tunakiri na kusema ukweli. Mfalme wa falme, miili yetu inaenda kinyume na mapenzi yako, ikitamani kufuatisha namna ya dunia hii, ikitamani kuweza kutenda kinyume na dunia hii, lakini Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye kujawa na utukufu, ukatuambia njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote mlemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni kweli Baba, ni dhambi zinazotusumbua, akili zetu zinatusumbua, maisha ya kidunia yanatusumbua. Mwisho wa siku hata mtoto wako ama mimi ninajikuta tunatenda kinyume na mapenzi yako, si kwa kupenda, ila mwili ndio unapelekea kwenda kufanya hayo. Si kana kwamba Bwana tunapendezwa tukakukwaze, si kana kwamba tunapendezwa tukakukasirisha. Hapana Bwana, tunatamani tuwe watakatifu 100%, tunatamani tuwe wakamilifu 100%, lakini Bwana wa utukufu, miili yetu inatupelekea pabaya. Tunakaa mahali unashangaa wazo adui analitupia, na mwisho wa siku linaingia katika akili zetu. Saa nyingine tunaliburudisha lile wazo, kumbe tunakwenda kinyume nawe. Lakini ushukuriwe wewe Bwana, usio mwepesi wa hasira, mwenye kusamehe katika watoto wako. O Bwana wa utukufu, tunalitukuza na kuliinua jina lako Mfalme. Baba, tunaomba katika wema wako na fadhili zako, mwingi wa msamaha, wewe mtakatifu uliyemwambia yule aliyeletwa katika kitanda, dhambi zako zimesamehewa. Mfalme, hata sisi pia watoto wako tunaojinyenyekeza na kujisogeza kwako katika muunganiko wa namna hii, e Kristo Yesu, hata kwa mtoto wako pia asikiae na yule ambaye Bwana anajiungamanisha na maombi haya Bwana, msamaha wako mtakatifu ndio tunaotazamia, msamaha wako ndio tunaotazamia, tukijua kwamba Bwana hakika hatuwezi lolote, hatuwezi chochote pasipo wewe Kristo Yesu. Mfalme wa amani, tunajua sisi ni watenda dhambi, tunaenda kinyume na wewe, lakini tunajinyenyekeza chini ya utukufu wako, chini ya uweza wako. Ni magoti tunakupigia Mfalme, tunalisujudia jina lako tukijua Bwana katika Msalabani Bwana, ulifika pale kwa ajili ya dhambi zetu, nawe ukasema ya kwamba na imekwisha, na imekwisha katika hayo yote Bwana. O mfalme wa utukufu, Mungu mwenye enzi, katika yale ambayo tumeyatenda yaliyo maovu, mtakatifu Mungu mwenye enzi, Baba, tunakuomba mbele za uwepo wako, samehe e mtakatifu, samehe ewe mtakatifu, samehe ewe mtakatifu, samehe mtoto wako e Bwana, samehe mwanao e Bwana. Tazama mtoto wako e Bwana katika kujinyenyekeza kwake e Bwana, maana umesema hutoweza kutoa jicho lako katika watumishi wako Mfalme, ukasema umetuweka katika viganja vya mikono yako e Bwana. Yeyote ambaye atakuja kutugusa na ukasema kwamba atakuwa anachezea mboni ya jicho lako, Mfalme utukufu, Mungu mwenye enzi, tumekukwaza, tumekukosea, tumenenda kinyume nawe, tunaomba msamaha Bwana, tusamehe katika yale tuliyotenda kinyume nawe. Rehema na msamaha zinazotokana na wewe Bwana ziambatane pamoja nasi, rehema na msamaha zinazotokana na wewe zikapate kuambatana pamoja nasi e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tunakiri ya kwamba tumekosea, nasi tunaomba katika utakaso wa damu yako yenye thamani, sawasawa na lile neno lako Ufunuo Yohana sura ya 7 mstari wa 14 inavyozungumzia namna watakatifu walivyotakasa mavazi yao kwa damu yako mwanakondoo Yesu Kristo. Bwana, achilia damu yako sasa, hata kwa mtoto wako anayesikia, hata kwa yule ambaye anajiungamanisha na maombi haya e Bwana, shusha damu yako muda huu e Bwana, ile damu itakasayo, ile damu isafishayo, ile damu inayovunja maagano, ile damu inayounguza, ile damu inayotakasa, kwa damu yako yenye thamani Yesu Kristo, na ishuke ewe Mfalme, ishuke juu ya vichwa vyetu kama vile mafuta yalivyokuwa yakimiminwa katika kichwa cha Daudi, kama vile mafuta yalivyomiminwa katika kichwa cha Sauli, kama wafalme walivyopakwa mafuta e Bwana, damu yako na ishuke, damu yako na ishuke, damu yako na ishuke Mfalme, itutakase na kutuondolea yale maovu Bwana. Ninasema asante kwa maana Bwana wewe ni zaidi ya yote. Asante kwa maana Yesu Kristo wewe ni zaidi ya yote, mwenye kusamehe dhambi, mwenye kusamehe dhambi katika yale yote tutendayo kinyume nawe, nawe ni mwepesi wa kusamehe, Mfalme wa utukufu. Ninakutukuza nikijua kwamba Bwana umejawa na rehema, nawe msamaha unatokana na wewe, nawe umesamehe e Kristo Yesu. Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, tuseme nini zaidi ya kusema asante kwa ajili ya yale ambayo umetutendea katika siku hii ya leo. Umetutetea mtakatifu, wengine tumetoka, wengine tumeenda pale, tumezunguka na kule, kulikuwa na uwezekano wote tukadondoka, tukavunjika, tukaharibika, tukapelekwa hospitali, tungegongwa na magari na mapikipiki, wengine wangeungua nyumbani, wengine wangepatwa na shida kadha wa kadha, lakini Bwana umetutunza mpaka muda huu. Bwana wetu tunasema asante, kwa maana hakika fadhili zako ni za milele tu, si kana kwamba kwa sala zetu, kwa sadaka zetu, kwa kazi zetu, ama kwa chochote tulichokuwa nacho kustahili huu uzima, kustahili hii afya. Hapana, ila ni wewe tu, ni katika upendo wako ukapendezwa sisi watoto wako tukapate kuwa na uzima huu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana wetu, maana ni wewe mfalme ambao unaitupenda na kutujali Kristo. Bwana wangu, Mungu wangu, nasema asante kwa ajili ya mwanao ambao Bwana umemtetea, hata kumpigania, hata kumuonekania, naye ukambariki katika riski ya chakula, ukambariki kwa riski ya nguo, ukambariki kwa riski kadha kadha, hata kupata vocha kuweza kusikiliza ujumbe huu Mfalme. Ninasema kiuhalisia, Mungu utukuzwe na uhimidiwe, kwa sababu si kwa lolote tuliokuwa nalo kustahili haya yote, ni wewe tu katika upendo unaowaonyesha ewe Mfalme, ni wewe tu ewe Mfalme utukufu. Haleluya. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu wetu. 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 Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa wewe, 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 ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu.
Sifa na utukufu na nguvu na uwezo ni za kwako ewe Mfalme. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya kuweza kukaa katika uwepo wako. Asante kwa nafasi hii kwa ajili ya kutupenda sisi watoto wako. Pokea sifa ewe Mfalme wa Falme. Nalikuomba e Bwana, ulinzi wako, nuru yako, uwezo wako uambatane pamoja nasi. Nawe Mfalme wa Wafalme, achilia majeshi yako, achilia ukuu wako, utukufu wako na uwezo wako uambatane pamoja nasi Kristo Yesu. Uambatane pamoja nasi Kristo Yesu. Uambatane pamoja nasi Kristo Yesu. Adui asimamapo, atutazamapo, atuangaliapo, iwe atatutazama kwenye vioo, hawa wachawi, hawa waganga, iwe ni mapepo, iwe ni majini, watakapotutazama kwenye vioo, hivyo vioo vyao vipasuke kwa jina la Yesu Kristo. Iwe watachukua viungu, watakaa chini na kuangalia katika maji ama kuangalia katika namna yoyote, hivyo vyombo vyao na vipasuke kwa jina la Yesu. Hata wakitumia kompyuta zao, watumie viganja vyao, watumie akili zao, watumie mapembe yao, watumie antena zao, watumie minara yao, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo ninaomba muda huu na saa hii Bwana, vyote vyenye kututafuta vikapate kushindwa kutuona. Wataitia majina yetu na majina yetu Yesu Kristo yatabadilika kuwa moto, kama vile jina lako Yesu Kristo lilivyo na mamlaka. Baba, ninaliungamanisha majina yetu mfalme na utukufu na jina lako takatifu. Watoto wako wale ambao Bwana wanamtumikia adui, iwe ni mchawi, iwe ni mganga, yeyote yule ambaye anamtumikia adui, atakapotaja jina letu katika ulimwengu wa roho, atakapoliitia jina letu katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jina hilo litasababisha hitirafu, litasababisha moto, litasababisha radi, litasababisha mtetemeko na kufadhaisha na kubomoa vitu vyao mahala pale walipokuwa, kwa mamlaka ya jina lako Kristo Yesu. Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye enzi, tunajua adui hakosi kuwa na mbinu zake, anatamani atudondoshe, atuangushe kila siku, nena madhumuni tukapate kuishia kuzimu, lakini Bwana wa utukufu, mitego yote iliyotegwa mbele yetu tunaitegua kwa mamlaka damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukasema na Musa, nendeni mbele na mtanguliza malaika wangu, nami ninatamka sasa katika utukufu wa jina la Yesu Kristo, maana Bwana umetupatia mamlaka, umetupatia uwezo, umetupatia nguvu, nami ninatamka kwa mamlaka uliotupatia kama mtoto wako na kama mtumishi wako, kila aina adui aliyepanga mtego wake mbele ya mtoto wako anayesikia ama mimi mwenyewe mfalme, mtego huo na uteguke kwa jina la Yesu Kristo. Mpango huo na upanguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu ninakipangua na kukivuruga na kukiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka zote na nguvu zote hazina mamlaka za kusimama juu yetu. Ninatamka kwa jina lako Yesu Kristo. Takatifu Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka. Kuna ndugu wengine wanaotaga ndoto za ajabu, wanaotaga vitu vya hatari, lakini Bwana, kama mtumishi wako ninasimama muda huu, ule mlango anaotumia katika ulimwengu wa roho, wana wa Israeli ukawaambia wapate kuchinja Pasaka ambaye alikuwa ni kondoo, wachukue damu ya ile kondoo wakapake kuweka kwenye milango yao. Nia na madhumuni, yule mtoa roho atakapopita kwa katikati ya wana wa Israeli akawavuke wale wote walioweka damu ya mwana kondoo ile katika milango yao. Baba, muda huu na saa hii ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, kila mmoja mwenye kufunguliwa milango yake katika ndoto, mapepo anamwingilia, majini anamfuata, kila chochote kile kinachofanyika katika ulimwengu wa roho ambacho kikutukuzi Bwana Yesu, muda huu na saa hii, ile milango yote ninapakaza damu, ninapakaza damu yako Yesu Kristo, ninapakaza damu yako Yesu Kristo. Yeyote mwenye kunyanyuka juu ya mtoto wako, juu yangu, atakayejaribu kuthubutu kwa namna yote kufika mahala pale, damu hile iliyomwagika kwa ajili yetu Bwana itamwonyesha na kumfanya ashindwe kuingia na kumgusa mwanao. Sifa na utukufu ni za kwako Kristo. Ninayo imani nikijua kwamba Bwana, kama ulivyosema, umetufanya sisi kuwa watoto wako. Kama wewe Baba ndiye baba yangu mimi, ndio uliyeniweka mimi, ni hofu nini? Niogope nini? Nimuogope nani? Kwamba mfalme wa utukufu, wewe ndio uliyeniweka mimi kuwa mtoto wako. Kwa nini ni hofu? Mfalme wa utukufu, ninaomba ile roho ya uoga juu ya watoto wako na ing'oke kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kuogopa na iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Lile pando la adui lililopandikizwa ndani yao na likapate kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu Kristo Yesu nazirudisha kwako. Uhimidiwe, utukuzwe milele na milele, ewe Mfalme. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka. Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana. Tunanyenyekea, maana ndiwe Bwana. Tunanyenyekea, maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, twanyenyekea, twanyenyekea, maana ndiwe Bwana. Twanyenyekea, twanyenyekea, maana ndiwe Bwana. Twanyenyekea, maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuonekanie katika utukufu wa uwezo wako. Nakwambia ndugu yangu mpendwa, usiwe na hofu, usiwe na shaka. Tunaomba maombi hayo yote ni katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na kutakia nuru njema mpendwa. Amen.